Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu la At-Tauria, na leo tutakwenda kutazama katika kipengele kinachoitwa al-istikhdam. Hizi ni katika sehemu ya vipengele vya At-Tauria. Tauria tulisema ni nini? An yadhkura almutakallimu lafdhan mufradan lahu ma'nayanin qaribun dhahirun ghairu muradin wa ba'idun khafiyu huwa murad, si ndio hivyo? Kwa maana tauria tunasema ni mtu kutaja neno, hilo neno likawa na maana ngapi? Mbili. Lakini kuna maana ya karibu na nyepesi kufahamika, sio malengo ya msemaji, lakini maana ya mbali na iliyojificha ndiyo malengo ya msemaji katika hali ya namna hiyo, ndio inaitwa atauria. Tunakwenda sawa? Na tukasoma aina nne za nini? Za tauria. Tukaona atauriatul mujarrada, tukaona atauriatul murashaha, tukaona atauriatul muhayyaa na tukaona atauriatul mubayana. Tukazisoma kwa taratibu zake. Leo tunakwenda kipengele cha pili cha atauria, inaitwa al-istikhdam. Al-istikhdamu ni nini? Huwa dhikru lafdhin mushtarakin baina ma'nayaini yuradu bihi ahduhuma thumma yuadu alayhi dhamirun au isharatun bima'nahu al-akhara. Tunakwenda sawa? Wataalamu wa balagha wanasema istikhdam ni nini? Huwa dhikru lafdhin, ni kutaja neno mushtarakin, neno hilo linashirikisha baina maana yaini, baina ya maana ngapi? Mbili. Tunakwenda sawa? Yani linatajwa neno ambalo lina ushirika wa maana mbili, yani hilo neno lina maana mbili zinashirikiana. Tunakwenda sawa sawa? Lakini yuradu bihi ahduhuma, pamoja na kuwa neno hilo lina maana mbili zinazoshirikiana, lakini inayokusudiwa katika hizo maana mbili ni maana hii moja tu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Hapa ndipo mawahabi wengi fani hizi hawana, ndio kelele na matatizo duniani.
Yanakuwa makubwa kwa sababu maneno haya wanayakosa. Kwa hiyo wanabambia bambia majambo katika hali za namna hiyo. Wallahi ile hatari sana. Kuna mtu mmoja aliona katika kitabu cha watu wa tasawufu pameandikwa neno ajala, yeye akatafsiri ni yule nani yule ng'ombe wa alioelezwa katika, yani yule ndama yule wa Samiri, akatafsiri hivyo. Kumbe ajala ni sehemu ya ardhi, sehemu yenye muinuko. Wakati mwingine al-ajala ni sehemu ambayo pamenyesha mvua, mazao yakaota, yale ndo anaitwa al-ajala. Sasa yeye anachokifanya anafanyaje? Anatafsiri, anajua maana moja tu ndio inayomtesa duniani. Shida inakuja hapo, sawa? Sasa istikhdamu ni kutaja neno ambalo linashirikisha neno hilo moja baina maana yaini, baina ya maana ngapi? Mbili. Yuradu bihi ahduhuma, lakini ikawa inakusudiwa katika hizo maana mbili ni maana moja tu katika hilo, katika hali za namna hiyo. Lakini thumma yuadu alaihi dhamiru, kisha inarejea juu yake dhamiri, au isharatun, au inarejea ishara bimaanahu al-akhara, kwa maana yake ile nyingine. Tunakwenda sawa? Maana ziko ngapi we mzee? Mbili. Maana hizi mbili zinashirikiana katika neno moja, lakini ilokusudiwa katika hiyo ni maana moja, lakini dhamiri yake inarudi katika ile maana nyingine. Si unanielewa? Ndio maana ya istikhdam ya at-tawriyatul istikhdamia, ndio inakuwa katika hali za namna hiyo, yani anafichwa maneno kimaarifa ya istikhdam katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Qur'ani na maneno ya Mtume, maneno ya wanawavyoni anataka utulize akili, usikurupuke. Ndiyo maana kukurupuka tu umezama na umezamisha watu wengine katika hali za namna hiyo, hatari inakuwa katika mazingira. Au yuadu alaihi, au inawezekana ikarejeshwa juu yake dhamiran. Dhamira ngapi? Dhamiri mbili. Yuradu bithanaihima, ikawa inakusudiwa kwa ile dhamira ya pili katika hiyo, ghairi ma yuradu biulahuma, tofauti na kile kinachokusudiwa katika ile dhamiri moja kati ya hizo mbili. Tunakwenda sawa? Ka qaulihi ta'ala, kama vile maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara aya 185, Allah anasema faman shahida minkum shahara falyasumhu, atakayeuona, na tafsiri kiwahabi kwanza, atakayeuona miongoni mwenu mwezi aufunge. Nye mmeelewa nini hapo? Yaani si umeuona kule afu na unaenda kuufunga ule mwezi, si ndio hivyo maana yake? Si dhamiri narudi hii falyasumuhu, irudi katika nini? Katika mwezi. Ufunge. Unaufungaje mwezi mzee? Mwezi uko mbinguni huko. Tunaelewana vizuri? Sasa kwa kuto kufahamu aya ndio maana migogoro inakuwa mingi, na ni kwa sababu tu hizi fani hawana, ndio shida inakuja hapo. Kiwahabi, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ndio maana unaona mizozo mingi sana, popote ukionekana ufunge. Wewe nani kakwambia maneno haya? Hata aya inakataa vitu vya namna hiyo, haisemi hivyo kwa maana popote unapoonekana funga. Haisemi hivyo. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Unaona dhamiri hu, tunakwenda sawa? Sasa haya huwezi kuyajua kwa ufasaha, lazima uwe na fani hizi za balagha, uende katika al-istikhdam, katika at-tawriya, lakini katika kipengele kinachoitwa al-istikhdam unaweza kuifahamu vizuri aya biidhnillah, kwa sababu neno limekuja, neno shahara lina maana ngapi? Maana ya kwanza ni ule mwezi unaouona kule mbinguni, na maana ya pili ni masiku yale ya mwezi, kwa maana masiku 30 ambayo tunasema mwezi wa tatu, leo tarehe 15 mwezi wa tatu, yale masiku yale ndio maana yake. Sawa. Kwa hiyo ina maana ngapi? Ni kalima, ni neno ambalo ni mushtarak, linashirikiana maana. Maana ya kwanza ni mwezi ule unaoonekana mbinguni, na maana ya pili ni masiku yale ya mwezi wenyewe. Swali ni moja, dhamiri hii inarudi katika mwezi wa mbinguni, dhamiri hii inarudi katika maana ya mwezi wa masiku yanayoduru katika haya masiku 30.
Si, unaanza kunielewa sasa eh? Naona sasa unaanza kuelewa. Sasa dhamiri hii kimaarifa kwa mujibu wa watu wa balagha, hii inarejea katika masala ya azaman, kwa maana masiku ya muda, yani masiku ya mwezi, sio mwezi wenyewe ule unaouona. Tunakwenda sawa? Ndio falyasumhu. Kwa hiyo huu inarudi katika dhamir ambayo katika ile maana ambayo bila shaka kwa maana hiyo ni mushtarak katika neno ashahar katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Urida bishahri alhilal, imekusudiwa neno shahar, imekusudiwa nini? Ni mwezi mwandamo. Tunakwenda sawa? Wa bidhamirihi, lakini na dhamiri yake inaporejea katika shahari hapa imerejea kwa sababu gani? Azzaman almalum, ni zama, yani narudia katika yale masiku yenyewe, sasa sio mwezi kwa maana ule mwandamo katika hali za namna hiyo. Maana yake atakayekuwa yupo katika masiku ya mwezi huo wa Ramadhani na afunge, ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? We upo katika yale masiku ya mwezi wa Ramadhani, inatakiwa ufanyeje? Si mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo dhamiri inakuja kurejesha katika masala ya masiku, lakini shahari yenyewe ina maana ya mwezi mwandamo. Unaona kazi hiyo. Kwa hiyo atauria inaonyesha nini? Huwa dhikru lafdhin mushtarakin baina ma'nayaini yuradu bihi ahduhuma thumma yuadu alayhi dhamirun au isharatun bima'nahu al-akhara. Tunaona sawa? Wanasema ya kwamba ni kutajika kwa neno lenye ushirikiano baina ya maana mbili, na ikakusudiwa katika hiyo maana moja, lakini dhamiri yake inarudi katika maana ile nyingine katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Aya imetakiwa iliyokusudiwa katika neno shahar ni mwezi mwandamo, wa bidhamirihi azzamanu lmalumu, na kwa dhamira yake imekusudiwa zama maalum katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo faman shahida minkum shahra, tunatafsiri kimaarifa sasa. Yoyote yule ambaye atakaye kuwepo katika masiku yale ya mwezi, falyasumhu, ayafunge masiku hayo. Na ikiwa hauna tatizo la aina yoyote, upo Ramadhani imefika na wewe upo katika masiku ya mwezi wa Ramadhani na hauna sababu yoyote ya kisharia inayokukataza wewe kufunga, fanyaje? Basi ndio maneno jinsi yalivyo. Kwa hiyo hii aya haionyeshi kwa maana mwezi mwandamo, haionyeshi hivyo, kwa sababu dhamira yake inarejea katika nini? Masiku ya mwezi wenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Aya wa qaulu Muawiya ibn Malik, na maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa Muawiya ibn Malik ibn Jaafar ibn Kilab al-Amiri. Bwana mkubwa huyu yeye ni shairu min ashrafi al-Arab, ni mmoja katika washairi wazuri kabisa wa Waarabu fil jahiliya, katika zama za ujahilia. Huwa akhu Mulaibul Asinna, kaka yake anaitwa Mulaibul Asinna, huyu bwana mkubwa eh? Ambaye huyu Mulaibul Asinna ni nani? Anaitwa Amir ibn Malik wa ammu, lakini kadhalika na ni ami wa mtu anaitwa Labid ibn Rabi'a almutawaffa sana, aliyokufa katika mwaka wa 41 Hijria, sawa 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 na mwaka wa 661 Miladia. Sawa, huyu naye alikuwa ni mshairi, alikuwa bora sana katika ushairi. Sasa bwana mkubwa huyu Muawiya ibn Malik yeye anasema nini? Sikiliza maneno yake. Anasema idha nazala samau bi ardi qaumin ra'aynahu wa in kanu ghidaban. Anaela maneno haya. Anasema idha nazala samau, tunatafsiri kiwahabi, pindi inaposhuka mbingu, biardhin, katika ardhi, qaumin, ya watu, mbingu inashuka katika ardhi ya watu, we mzee wewe, raainahu, tunaichunga hiyo mbingu yenyewe, tunaichunga yani kama tunavyochunga kondoo vile, sawa, na fimbo na nini, tunachunga mbingu hivyo, sawa. Wa in kanu ghidaba, hata kama wao watakuwa ni watu ambao hawana uwezo, lakini wanachunga mbingu. Hiyo tafsiri ya kiwahabi hiyo.
Kwa sababu wao si wataalamu wa neno kwa neno, watu wa dhahiri hawa. Wakichemka kwenye dhahiri zao ndo wanajifanya wanaingia kwenye majazi kiujanja ujanja yani. Watu wahuni hawa sijawahi kuona duniani katika hali za namna hiyo. Aya, wewe umeelewaje wewe mzee Ahmad? Idha nazala samau, inaposhuka mbingu, biardhi qaumin, katika ardhi ya watu, watu wenyewe hawaitaki, imeenda kushukia pale kwenye ardhi yao. Sasa raainahu, wanaichunga chunga kama vile nini, kondoo. Wa inkanu ghidaban, hata kama uwezo hawana, lakini wanachunga. Wewe umeelewa nini? Ndio maana unaambiwa hii ni lugha ya Kiarabu, na Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu, muwe na akili sawa sawa, ndio maana yake. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo kama lugha ya Kiarabu huipati vizuri, tulia, hata sheria pia itakusumbua. Ndio maana yake. Utaleta vitu vya mauzauza katika sharia, utaleta isnadul hukmi ila ghairi mahali, utategemeza hukumu katika mahala si pake. Utaanza kuwapa watu mambo ambayo hata hawana maskini, kumbe tu wewe lugha ndogo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, tunatafsiri sasa kimaarifa. Tunakwenda sasa, sikilizeni kwanza hapa. Anasema arada bisamai almatar. Kimaarifa neno hili samaa, watu wa balagha likitajwa anakusudia mvua. Sasa wewe sema inashuka mbingu. Samaa si mbingu. Khalaqa Allahu sab'a samawati, si ndio mbingu? Samawati si jamu ya samaa, sawa? Haya, arada bisamaa, alikusudia kwa neno hili assamau nini? Almatar, kwa maana mvua. Idha nazala almataru, maana yake idha nazala samau, toa samau weka matar. Idha nazala almataru, ndio maana amekusudia, sawa. Wa bidhamirihi, na katika dhamiri yake raainahu, sawa. Raainahu, hii he dhamiri si ndio inarudi hapa katika samai, sawa. Amekusudia nini? Sio kuchunga vile kwa kondoo. Annabat ni mimea. Mvua ikinyesha katika ardhi ya watu kunaota nini? Raainahu, tunainyeshelezea ile mimea iliyofanya nini? Iliyoota baada ya mvua kufanyaje? Sasa wakilahuma, na yote haya maneno mawili asama, sawa, na neno raaina, haya maneno yote haya mawili haya maanan majazi, yana maana ya kimajazi. Tena lisama ni maana ya majazi ya nini? Ya mvua. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo raainahu ihe inarudi katika nini? Katika samai ambayo ni nini? Ni mvua. Kwa hiyo ni maana za kimajazi katika hali za namna hiyo. Umenielewa wewe? Wewe mzee, hii ndio inaitwa al-istikhdam. Maana yake dhikru lafdhin mushtarakin baina maana yaini yuradu bihi ahduhuma thumma yuadu alayhi dhamirun au isharatun ila bimaanahu al-akhara. Tunaenda sawa? Maana yake panatajwa neno ambalo lina mushtaraka wa baina ya maana mbili, na ikakusudiwa katika maana hiyo maana moja, kisha dhamiri ikarejea katika maana ile ambayo bila shaka haikukusudiwa dhahiri katika maeneo haya. Ndio watu wa balagha wanataka watu wawe na akili sawa sawa. Usipokuwa na akili sawa sawa unaweza kuleta mauzauza. Haya, idha nazala samau, inaponyesha mvua, biardhi qaumin, katika ardhi ya watu, raainahu, sawa, tunanyeshelezea kwa mvua hiyo mimea, wa inkanu ghidaban, hata kama mimea hiyo imekuwa katika hali dhaifu, sasa inachipua, inaota, inakuwa vizuri kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa tunachoangalia, tumeangalia neno samaa lina maana. Maana ya kwanza mbingu, maana ya pili mvua. Alafu tunakuja raainahu, sawa. Raainahu tunaiona inarejea katika nini? Katika samaa. Kimaarifa sasa hii inaitwa al-istikhdam, ni at-tawriyatu al-istikhdamiyya.
Kwa maana ni tauria iliyo katika sehemu ya istikhdam, kwa sababu ni neno moja linashirikiana maana, lakini dhamiri inarejea katika maana nyingine katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Hii ni istikhdam. Kesho tukiwa hai na salama inshallah tutaangalia istikhdam sehemu ya pili. Tunakwenda vizuri eh? Ili tuweze kuzijua tauria katika utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiyajua haya unakuwa huwezi kupata tabu wala huyumbishwi na mtu yoyote. Utatoa aya zake, hadithi zake, unamsikiliza tu. Akimaliza anamwambia turudi hapa kwanza. Ehe, haya maneno yakoje hapa? Ah, unajua, anamwambia tulia. Tunataka hapa kwanza kabla ya kuleta utopolo wako. Hapa kwanza pakoje? Faman shahida minkum shahra, atakaona mwezi faliasumu, afunge. Mungu kashasema hivyo. Mwambia twende taratibu mzee, usitaki kutupeleka mbio. Faman shahida minkum shahra falyasumu. Qur'ani imeshuka kwa lugha ya nini? Na Mwenyezi Mungu anatuambia ili tuwe na nini? Kwa hiyo ina maana kanuni zote za lugha ya Kiarabu inatakiwa tuzipitie ili tuelewe vizuri kilichokusudiwa na nani. Haya, hapa kuna tauria. Kwanza tunataka twende tujue hapa ni tauria ya namna gani, ili wewe utafsirie hicho unachotafsiri katika hali za namna hiyo, uone uongo uongo na ujanja ujanja utakavyofanyika hapa. Qala ibnu fulani, tulia, anambia ibnu fulani haji hapa. Hapa tunaanza kwanza hapa, baadaye ndo tutakwenda kwa huyo ibnu fulani. Hapa kwanza. Sasa kuleta uongo hapa, maana ndo chaka la kujifichia mnalijua, watu wanajifichia wapi? Ibnu fulani ndo kwenye chaka la kujifichia huko. Huyo ibnu fulani mwenyewe naye kachora chora na yeye anazidi. Wallahi ni hatari sana. Qala ibnu fulani, ibnu fulani yeye ni nani? Nabii? Ni mtu wa kawaida. Sasa yeye kama amesema ibnu fulani, na mimi sinaweza kusema. Aseme yeye tu. Inakuwaje jamani? Wewe mzee Magoma unanielewa? Unajua tunaposema, hebu jiulize swali. Amesema Sudiwani tu. Yeye Sudiwani ni nani? Nabii? Sio nabii. Kwa nini yeye sasa maneno yake yawe yeye tu? Alafu sasa sio katika wale labda tunaweza kusema aimmatul arba, wale aima wanne ambao wapo katika zile karne tatu alizozitaja Bwana Mtume Muhammad. Karne ya 7 ya 8 huko. Acheni haya maneno haya. Sasa karne ya 7 si kama sisi tu. Si kama sisi tu. Kwa nini nikisema mimi ndio final say? Hakuna mwingine tena kuingiza neno. Wewe uliona wapi vitu vya namna hii? Lazima watu unatumia hizi kanuni za kiilmu. Unajua kanuni za kiilmu ndio zinafaa mtu kuwa mwanailmu. Usikubali hata siku moja kuwa ni mtu unaishia kunukuu basi kawe inatosha. Qala ibnu fulani, qala ibnu fulani, alafu basi inatosha. Sio kweli. Na wala ilmu haiko hivyo. Ilmu kuna kanuni za ilmu. Katika sharia, ukienda kwenye sharia kuna kanuni za kisharia na kuna kanuni za kutafsiria sheria. Lazima hiyo kitu ieleweke. Yaani hata hizi kelele mkiziona, maulidi ni bid'a, haifai, haikuwepo na mfano, ni ujinga tu, wala hakuna la maana pale katika haya maneno. Ukimuuliza mtu yale yote yanayofanyika pale unayaonaje? Sheria inakubali, inakataa kusomwa Qur'ani, yani kupeana watu mauidha, lakini kadhalika kumswalia Bwana Mtume yanakubaliana na sheria. Hayo haya hatuna shida nayo, hatuna tatizo kabisa. Tatizo hii maulidi hakufanya Mtume, maulidi hakufanya Mtume. Yani yeye anasumbuka na nini? Na jina. Jina linamtesa. Ukimuuliza bana, je, katika kanuni za kisheria zinasemaje? La mushahata fil istilah, hakuna kulumbana katika mustalah. Sasa wewe unakuwa tena, inawezekana hiyo kanuni akaisoma yeye mwenyewe, alafu mishipa ya shingo inamtoka tena mwenyewe. Unashangaa watu wana namna gani? Ndio maana kuna mmoja katika wanavyuoni anaitwa Dr. Abdul Qadir Al-Hussein. Huyu bwana alifikia mahala akasema hawa watu wana tatizo moja, kwa kuwa wanawatukana wanavyuoni, tena wanavyuoni wenyewe waliowaletea dini, Mwenyezi Mungu ametoa nuru ya ufahamu katika akili zao, hawana wanachoelewa. Ukweli ndio uko hivyo. Sehemu za kaidi wao wanafanya mutlaku, basi ili mradi shida tu. Ukisikia jamani, Mwenye kuburuza nguo yake hali ya kuwa anafanya kibri. Hiyo ni kaidi au sio kaidi? Manake kinyume cha kufanya kibri, buruza tu, ndo maana yake. Sasa wanachukua ile sehemu ya kaidi, hawaweki kaidi, wao wanaweka mutlaq. Naona shida inapokuwa, na hata umwelekeze haelewi, kishapigwa muhuri katika akili, ataelewaje sasa? Alafu sasa haelewi na anakuona wewe ndo uelewi. Wallahi hatari sana. Unamwambia turudi katika masuala ya kiilmu, kanuni zinasemaje kuhusiana na hapa? Anasoma kanuni. Aya, umeielewaje? Haelewi. Basi nikueleweshe. Haelewi vile vile. Wallahi ni hatari. Nasema kuna misiba minne hatari sana. Msiba wa kwanza kabisa ni ule mtu hajui na hajui kama hajui. Hilo ndio msiba mkubwa zaidi. Ni bora hajui alafu anajua mimi sijui, huyu rahisi kumjulisha. Lakini hajui na hajui kama hajui. Pagumu sana hapo. Pagumu mno. Hajui na hajui kama hajui. Pagumu sana hapo. Fadhalika asadun fafirru, simba hilo likimbieni. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Huu ni msiba fauka msiba. Kwa hiyo iko hivyo. Watu wengi sana katika zama zetu fani hizi hawana, hasa ndugu zetu mawahabi hawajui chochote katika fani hizi, na ndio kinachowatesa duniani. Wanateseka mno, wanachukua chukua vitabu vya watu, mtu anasoma sentensi za watu, mtu kajiandikia sentensi zake, kaweka matauri ya mle, kaweka majazul aqli, majazul mursal, kaweka vitu vyake mle, lenye alijui, linachukua vile vitabu linaanza kuradi, linaleta vitu vya mauzauza. Mwenyewe mwenye kitabu chake yupo, kamuulize, hataki kwenda. Haya maneno yako wazi, sio wazi gani? Faman shahida minkum shahra falyasumu. Si unaona kama yako wazi? Ndio malengo sasa ni hayo, kwamba atakayeuona mwezi afunge, tena falyasumu, aufunge, kwa sababu huu inaonyesha aufunge huo mwezi. Haya, unaufungaje mwezi wewe? Ikiwa ni mwezi mwandamo ufunge. Haya, unaufungaje? Kuna mambo hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa tuseme ya Rabbi, nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na masheikh zetu. Ya Allah, haya tunayofanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na masheikh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hal min sual? Naam.
Kuhusu majazi.
Majaz. Sahih. Tunaposema majaz tunakusudia, watu wa balagha wanasema hivi, al-ijazu jamu al-maani al-mutakathirati tahta al-lafdhi al-qalili ma'a al-ibanati wal-ifsahi. Majazi ni kukusanya maneno marefu sana chini ya maneno vifupi, lakini pamoja na ufasaha wa yale maneno na kubainisha yale maneno yenyewe. Yanaweza kasemwa neno fupi sana lakini likawa chini limebeba. Na hizo ijaz au majazi yamegawanywa katika sehemu mbili. Kuna ijazu kiswari, kuna ijazu kwa ajili ya kupunguza maneno. Alafu kuna ijazu hadhfin, kuna ijazu ya maneno yanakuwa yameondoshwa kabisa. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema hivi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Tunatafsiri hiyo aya, tunatafsiri kiwahabi kwanza. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad. Si ndio hivyo tunafasiri? Mungu na malaika wanamtakia nani? Kinaha ukisema na, maanake hii inaitwa harful atfi. Na atfi yoyote siku zote ikija tufidul ishtiraka, inafidisha ushirika baina ya wa mwanzo na anayefuatia baada ya wa, yani wanashirikiana kwa pamoja. Na Mwenyezi Mungu naye anasema la sharika lahu.
Kwa nini hapa iwe wa malaikata, kuwe na ushirika baina ya Mungu na malaika, wanashirikiana pamoja kwa nani? Kibalagha hapa wanasema hapa kuna ijazu hadhfin, kuna majazi, kwa maana kuna maneno yameondoshwa. Sasa haya maneno yameondoshwa yanafahamika kutokana na gharadhul balaghi, malengo ya kibalagha. Maneno yalikuwa hivi: inna Allaha huwal adilu dhul ajri alazimi liman salla ala nabi Muhammadin wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwadilifu. Hiyo ndio inaitwa majazi. Sasa ya majazu hadhfin, yeye ni mwadilifu na mwenye kutoa malipo makubwa kwa kila yule ambaye anayemswalia Bwana Mtume Muhammad. Wa inaitwa alwau lilhali nasibu lilmalaika, yani wau ya hali inawanasibia malaika, kwa maana hali ya kuwa malaika wake Mwenyezi Mungu, baada ya kujua mtu akiswaliwa Bwana Mtume, basi yule anayemswalia Bwana Mtume anapata malipo makubwa, hali ya kuwa malaika wake baada ya kuyajua haya, yusalluna ala nabi, na wao wanachofanya ni nini? Wanamswalia Bwana Mtume Muhammad. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, ya ayuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini, sasa mnasubiri nini? Malipo ndo haya, sallu alaihi wasallimu. Khalas, habari imekwisha. Kwa hiyo tunapozungumza majazi ni kukusanya maneno mafupi chini ya, yani maneno marefu chini ya maneno mafupi, pamoja na kubainisha na kuwa na ufasaha wa maneno. Na ijazi imegawanywa, kuna ijazu kisar, yani ya kupunguza maneno. Kwa mfano mimi naweza kusema kuna maneno naweza kupunguza, nikasema hivi nasema la yajidu illa almujiddu. Umeona, hapati ila mwenye kujitahidi. Unaona maneno, hapati ila mwenye kujitahidi, manake hapati anayetafuta kile anachokitafuta ila anayejitahidi. Sasa kile anachokitafuta mimi sikukisema, nimesema tu hapati ila mwenye kujitahidi. Kwa hiyo nimefanyaje? Nimefanya kisar, nimepunguza maneno. Lakini tafsiri ikija itakuja ndefu, kwa sababu itabidi tafsiri na yale maneno ambayo mimi nimeyapunguza. Tunakwenda sawa? Aya, kuna vitu pia vinavyoitwa ikhtisaru hikayatil murakkabi, kuna kupunguza mpandano pia wa maneno. Kwa mfano ukisema halala, manake qala la ilaha illa Allah, neno lilo moja halala, manake amesema la ilaha illa Allah. Sasa baada ya kusema qala la ilaha illa Allah, wewe unasema neno moja tu halala, tayari imebeba maneno yote haya. Inaitwa ijazu qisar, ijazu ya kufupisha maneno, manake ikhtisaru hikayati almurakkab, kupunguza mpandano wa maneno katika hali za namna haya. Yanapatikana kwenye balagha, ndio nayakuta haya. Sawa, unaelewa inshallah. Kwa hiyo ndio iko hivyo, na hizi majazi zimegawanyika sehemu nyingi. Ama bwana alishasoma, ina kuna majazul mursal, majazu alaqili, almajazu lughawi, majazi za kilugha, na zimegawanywa katika mazingira mengi sana. Kwa mfano namalizia, Mwenyezi Mungu, wajaa rabbuka wal malaku, na atakuja malaika, atakuja Mola wako na malaika wamejipanga swafu. Mungu anakuja kutoka wapi? Anakwenda wapi? Alafu yuko na malaika wamepanga swafu, yani Mungu naye yupo katika swafu, yani wewe unaona iko sawa hiyo? Haya, kuna tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, anateremka malaika na Jibrilu yumo. Jibrilu yeye nani? Sasa hizi ni ijazi, ni majazi, zipo katika itinab. Wanasema dhikrul khas ba'da al-ami litambihi, yani kuna dhikrul khas ba'da al-ami, sawa, litambihi ala fadlin khas, na kuna dhikrul khas, sawa, yani dhikrul khas ba'da al-ami liifadati al-umum, sawa, Maana yake ni nini tunaposema wanateremka malaika na Jibrili akiwa ndani yake? Pametajwa malaika na yeye Jibrili yupo katika kundi la nani? Maanake hakukuwa na haja ya kutajwa tena yeye baadaye, lakini baadaye anakuja anatajwa waruhu na Jibrilu yumo. Hii ni nini? Litambihi ala fadlin khasin, ni kwa ajili ya kuzindua watu wajue kuna kiongozi katika malaika naye ni maalum sana, naye yumo. Unaweza kusema wamekufa watu watatu na polisi mmoja, kwani polisi yeye sio mtu? Lakini kwa nini umemtaja kwa cheo chake? Ndio, na hapa ametajwa kwa cheo chake ili watu wajue ule ubora wake namna jinsi ulivyo. Hizo inaitwa ijazi ithnabu hizo eh? Katika majazi na mfano wa hayo. Kwa hiyo Mungu anakujaje? Wajaa ni'matu rabbika, inakuja neema ya Mola wako, sio Mungu mwenyewe ndo anakuja pale. Kuna ijazu hadfin, kuna neno limeondolewa, watakunu bihadfi kalimatin au jumlatin au akthara. Wataalamu wa balagha wanasema panaondolewa neno moja au maneno mengi au sentensi nyingi zinaweza kuondoshwa. Wajaa rabbuka, akaja Mola wako. Anatoka wapi huyo Mola? Wal malaku safa, na malaika wamepanga safu. Hii hapana. Wajaa ni'matu rabbika, na inakuja neema ya nani? Wal malaku safa, hali ya kuwa malaika wamepanga safu wakizipokea zile neema. Neema gani hizo? Tazama ile Lailatul Qadr, wakati wanaposhuka wale malaika kunakuwa na nini? Khairun min alfi eh? Aya, malaika na Jibrilu yumo. Ndio neema hizo za Mola wetu. Kwa hiyo maneno yamekuja mafupi, lakini yana maana ndefu insha Allah. Nimeeleweka eh? Insha Allah. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.